Endelea kuongea ujinga. Mwanamke anaongelea ati hapa nje siku hizi mwanamke anaweza ongelea, anaongelesha mwanaume ujinga.
Huyu ni mwanaume mgani?
Ati mwanaume, hebu nyamaza, utapiga hiki kidevu.
Huyu ni mwanaume. Cheki, cheki, usijaribu.
Nitakunyorosha, acha kuniwekea mikono. Nini wewe nini?
Cheki, tulia bro, tulia.
Nini? Don't kijana, don't touch me.
Tulia.
Toka.
Wewe niache.
Hebu cheki.
Niache. Huyu ni nani huyu? Huyu ni nani?
Ai.
Unajitambuaje wewe? Unajitambuaje? Niache wewe.
Cheki, hebu tupe tu nje.
Ah, mimi mnitupi nje nyinyi.
Cheki.
Ah, niache.
Hiyo kelele wewe.
Niache, mimi siendi mahali mimi.
Hebu mtoe nje, mtoe nje.
Mimi siendi mahali.
Very simple bro.
Aha.
Sawa.
Mpesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Eh. Paybill.
Yeah. Eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Eh, account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telkom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount. Acha niweke msee anasumbua.
Aka 50.
Acha niweke tu ya 50.
It's that simple.
Aha.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit inakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi,
Ah. Mm.
ungekuwa ushafuliza, ungekuwa mko fiti. Unakuja tu kufuliza,
Hadi Fuliza.
Mm.
unafuliza, una buy bundles, unafuliza, like
Ai, na sio ni form.
Wow.
unafuliza bro, hata kama unatumia Telkom, don't worry, iko hapo.
Aha. Eh, kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Sio. Eh, tuke. Ah.
Kwa ameisha.
Tutaona nakwambia.
Lazima utatoa ATM, sikudanganyi. Utatoa ATM.
Nasema ATM siwezi toa na siwezi.
Kwani ilikuwa uende pesa zote?
ATM siwezi.
Utatoa ATM usikii.
ATM siwezi toa na sitoi.
Utatoa ATM. Ni unabishana na mimi wewe, utatoa
Nimesema sitoi.
Ah, cheki
ATM.
Nitakupiga, unashinda kurusha.
hapana.
Nitakupiga na haka kapilo na unatoshana na hii
Cheki, usini point.
Hebu cheki.
pilo wewe.
Utatoa ATM usikii.
Oi.
Unaonanga ni kama Director J ni chuma. Naweza washikani wewe.
Utatoa ATM.
Okay, mi sigeti story na ATM na nini.
Wewe usikii inafaa nipe ATM.
Hey.
Kwani mimi ndo napatiana ATM siku hizi? Huoni hata wewe venye umechanganyikiwa ndo unachanganyikiwa ATM ya nini?
Hebu ona unajifanya, wewe ni professional liar.
Professional liar aje? Wewe unaelewa?
Wote ni mtu unaweza haya akuje hapa akudanganyie na win case.
Ni nini kinaendelea? Hebu ni.
Bro, uliza mwenye kwani mimi umesikia
Wewe usiaulize nani?
Ah, si mimi
nikiongelea?
Kwani hujui na nini?
nauliza tu swali, si nimeuliza kati.
Huja sijaongelelea mambo ya ATM, si ulize mwenye anaongelea mambo ya ATM.
Nataka ATM, nataka
Sawa.
Ala.
ATM.
Ni sawa.
Kwani si anajua tunaongelelea nini, anajifanya ajui?
Anataka ATM, muulize ATM ya nini? Sijui.
Anajua.
Hey. Hai, ni nani ataniambia basi?
Anajua tunaongelelea. Wewe ni nini?
Ehe, hebu sema ni nini hiyo nini hiyo unaongelelea?
Cheki, nataka ATM. Nataka ATM.
Mtu anaulizwa ATM imefanya nini? Anasema anataka ATM. ATM imefanya nini? Anataka ATM.
Pesa zote tumekuwa tukiinvest. Tumekuwa tukiweka kwa bank. Una get? Na hii ATM,
Bro, umesikia hiyo? Yaani mimi ni save do ama tukue hata kama tulikuwa na do ni save do uende kurandaranda, mimi nibaki nikipiga biz, ukuje kuniambia unataka pesa yote tumekuwa tukisave. Who are you?
cheki, nataka ATM. Nawe ni nani? Who are you?
President Obama?
Who are you?
Huh? Uhuru Kenyatta?
Ama ndio Putin?
Acha kuniiga. Ukisikia nauliza mambo ya president, so ukuwe creative, unda vitu zako.
Cheki, na usinijibize, usinijibize.
Kuwa creative, unda vitu zako.
Oh, mko hapa si ndio?
Ah.
Wewe kwanza wewe unafanya nini? Ah, cheki huyu.
Sasa.
Angalia huyu unafanya ai, niache. Si uniache wewe. Angalia huyu. Niache. Mimi unaniambia nini?
Cheki, oya msichana nini mbaya?
Niache. Niache. Unja unafanya tufungiwe.
Si utulie kwanza.
Ah, we unafanya tu anafanya tutingiwe mboka aje.
Ah, hebu.
Huyu mdemu huyu nitamgonga huyu msichana.
Ni yako, ni yako, ona udem.
Na ananiambia nini na yeye niache? Ni nini wewe? Ni nini wewe unaniambia?
Oya bro, oya.
Unaniambia nini? Si uniache.
Wewe cheki, si utulie.
Unafanya tutingiwe kwa nini?
Cheki, mistakes ni yako, ni yako.
Unafanya tutingiwe mboka kwa nini wewe?
Hebu tulia.
Ah, niache wewe. Wewe niache, wewe ni nani wewe? Ah, niache. Ah, cheki huyu.
Tulia, tulia, tulia bro, Tulia.
Ah, mwambie niache hadi yeye.
Ah, cheki.
Wewe usiniguze wewe.
Tulia.
We.
Kaa hapa chini huko.
Mwambie niache.
Tulia.
Wacha nidili na huyu msichana.
Ah, tulia.
Mboka yetu inatinguaje babe?
Tulia, tulia tusikize nini wewe tulia hapo.
Ah, stuli.
Cheki
Stuli.
Kaa hapo tulie.
usiniguze.
Hapo hapo huyo sanse mwenye mlimleta. Huyo sanse ako wapi? Eh, niache. Wewe si ndio umeleta hii yote.
Ona si mimi nafaa kuwa naleta documents.
Huyu msichana.
Ama amekuja nazo.
We. We, hebu
Ah.
Na point.
usiongelee mambo na documents hapa.
Wewe Tracy ukae chini utulie wewe.
Situli. We niache. Niache. Huyu ni nani huyu? Huyu ni nani?
Ai.
Unajitambuaje wewe? Unajitambuaje? Niache wewe.
Cheki, hebu tupe tu nje.
Ah, mimi mnitupi nje nyinyi.
Cheki.
Ah, niache.
Piga kelele wewe.
Niache, mimi siendi mahali mimi.
Hebu mtoe nje, mtoe nje.
Mimi siendi mahali.
Toka.
Siendi.
Sasa labda amekuja na documents, Director J.
Siendi. Ah, siendi.
Cheki.
Ah, siendi.
Hebu toa.
Ah, I'm not going.
Cheki, hebu kuja.
Siendi. Oh. Ah, niache.
Wewe.
Beba watu wananishikaje hawa?
Utulie.
Watu wananishikaje?
Asutulie sana lazima uji.
Situli.
Ah.
Situli.
Wewe unaona aktiaje kama kichaa?
Cheki usiniguze wewe.
Why do you behave like Cheki, simtoe
Nitakuguza. Wewe, hebu niangalia hadi wewe.
Hapo amekuja na documents, Director J.
Mimi unaniambia nini wewe?
Simuuze documents, wewe pia umenyamaza tu hapo.
Hii ni familia gani hii ni?
We.
We, cheki.
We.
Muuze documents, sasa hapa kuja ati anafai.
Unafanya nini hapa? Cheki.
Eh, mbona wanatinga mboka yetu?
Tracy, unafanya nini?
Wanatingaje mboka yetu huyu?
Wetu wana nani? Yetu wana nani?
Eh, alafu mnaenda na sanse huko.
Yetu wana nani? Wetu kai.
Ah, we.
Cheki, hebu tulia. Hebu tulia.
Ona wewe niache wewe.
Hebu enda. Sawa,
Eh, niende
Cheki.
tafadhali, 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 tafadhali.
wapi? Niende wapi? Siendi. Siendi.
Ona muuze documents.
Na ni nini bana? Okay, wewe umetokea wapi kwanza?
Si uniache.
Umetokea wapi hapa? Eh? Unataka nini? Unataka nini hapa wewe?
Huyo anabeba karoti, wanaenda wapi?
Ati?
Wafunge, oh, wameshatinga mboka yetu aje sasa umde.
Ah ah.
Basi muniache ni deal na huyu mtu nyinyi.
Ah, cheki hata hebu cheki.
Ah. Ah, wewe kunigonga na wewe unanigongea nini wewe? Sitoki.
Toka nje.
Sitoki. Sitoki, utafanya niache mimi. Sitoki. Niache babe.
Sasa una huyu.
Ah, siendi.
Director J, mbona muuze documents?
Niache.
Nivo mweke. Nivo.
Ah, mimi niache.
Cheki.
Niache. Niache niende huko. Eh? Mnanizoeaje nyinyi?
Cheki, cheki mshikilie na huko, mshikilie.
Ah, mnanizoeaje nyinyi?
Ana, ona, ingia.
Mimi siendi mahali. Siendi mahali wewe.
Cheki. Madam, tafadhali, tafadhali.
Siendi mahali.
Si utulie basi kwanza, tulie.
Nyaka huko hivyo nje.
Wewe hebu niache hadi wewe. Mimi unaniambia nini wewe?
Nini mbaya na wewe?
Kwanza wewe ndio ulikuanga na yeye hapo.
Eh.
Wewe si ndio ulikuanga na yeye hapo.
Cheki.
Hebu toka niingie. Toka niingie. Ah, mimi mnaniambia nini nyinyi?
Ona, huyu mtu achana naye tu.
Mnaniambia?
Achana naye.
Mnaniambia nini?
Achana naye. Achana naye.
Ah, niende wapi? Siendi. Fungueni hapa. Sifungue hapa nyinyi. Wacha na muo.
Si tulidhani Tracy ameenda documents.
Wewe.
Ama amekuja nazo na mmemrudisha tu hivyo.
Ametupatia time ya kumsikiza.
Fungue hapa.
Wewe utapiga kelele hapo wewe.
Cheki, oya, hebu nyamazishe huyu mtu. Oya, atolewa tu nje, oya.
Oya, oya, oya. Kelele hapo nje sitaki, unasikia?
Hakuna mahali naenda.
Cheki, oya. Hebu cheki, nyamazishe huyu mtu.
Hakuna kelele hapo nje. Nyamaza.
Kelele gani? Wewe una kelele wapi wewe?
Kelele hapo nje.
Mnanifungia kwa nini?
Aya, akiongea tu mara ya pili tena, kazi inaisha.
Ah. Hao watu wanatinga mboka yetu aje hawa watu.
Usimuuze story na documents.
Ah, wewe niache. Mnabondea nani hapa sasa?
Cheki oya.
Mniache niingie hapa ni deal na huyo mwanamke.
Officer, sitaki kusikia huyu mtu tena hapo.
Sasa mnafunga nini?
Cheki.
Ama teremsheni kwa parking chini
Ingia ingia hivyo kwanza.
Siendi.
hapa.
Ateremshwe hadi chini, ateremshwe.
Ingia ingia hivyo.
Siendi.
Ingia hivyo nda. Ingia ingia hivyo.
I thought bibi yako. I thought bibi yako alienda home kuchukua documents.
Wewe umuulize.
Hmm?
Unaona anafanana na bibi yangu, si wewe umuulize. Ama anakaa bibi yangu.
Si mnafanana? Kwani tena si mnafanana?
Oi. Sijui simu yangu iko poa.
Cheki, mimi nataka ATM card.
Unataka hii kesi iende kotini?
Heri iende usikii.
Uko sawa na?
Heri iende.
Bro, uko sawa na hiyo kesi iende kotini? Uko sawa?
Na si aongee, nataka Mibelezi aongee.
Nataka botiki yangu ifunguliwe.
Unataka botiki yako ifunguliwe. Na hamtaki kuopen. Hamtaki kuongea kama watu wazima.
Unaongeaje na mtu anajifanya mjuaji?
Sijui hata anakilikia nani hapa. Hata ningefaa kufuatana na manzi yake. Sikiso na documents kwani imefika wapi?
Nikuulize. Nikuulize.
Mbona udem bado hajaenda kuleta documents?
Okay, hii ni sawa. Umesikia venye ameingia. Usijaribu kuniblame mimi. Mimi hata sikuwa najua kaka kuna mwanamke alikuwa anakuja. Ulikuwa unajua anakuja? Ulikuwa unajua? Eh? Ulikuwa unajua?
Sikuwa najua.
Good. Ama okay bro, ama wewe mlikuwa mmeagree tena kama the other day hapo ukaekaa ndani alafu akuje. Enforcement.
Ati putting force together.
Guys, let's work. Let's work as a team. Let's try to solve whatever inaleta shida. Tafadhali. Eh? Umewaka moto. Nilikuwa tu nataka kuonyesha si lazima ati command useme shida, si uthreaten mtu ati oh lazima ati ukijaribu ukijaribu ukijaribu. Nikamwambia kujaribu kuongea si kitu, kutenda ndio kile kitu.
Acha kunifunza kuishi bra.
Bro, umejam juu ya kitu kidogo sana. Ulikuwa unasema oh sijui local police ndo amekufungia saizi hiyo boutique hauna saizi. Reason? Kaa chini bro, reason like a man. Sawa, uko yes, you're a man enough to control wanawake wawili, but now you're losing it. Bro, one thing. One thing. Mimi sikujua anything kuhusu ATM by the way, na ningetaka kujua kuhusu hiyo story sana.
Usikii inafaa nipe ATM card.
Ningetaka kujua sana hiyo story. But sitaki ilete mazao mengine hapa. Already tuko na kesi kubwa. Nataka tu solve hapa. Lakini muna insist. Wasi, na mimi nawaonya kama ndugu yenu tu. Nawaonya kama venye mimi ndo nilianzisha hii kesi venye unasema kazi yangu ni loyalty test. Nawaonya. Pale kotini ikifika bro, you might lose everything. You might not. Sija kuthreaten. You might lose everything. So eka kiburi kando, reason. Try kufigure out kile kitu unaenda kumake.
Ile kitu na figure out ni venye nitawaumiza, venye nitajaribu kurudisha botiki yangu na nawaambia mtaumia. Hiyo ndio kitu na figure out.
Wewe ndio utaumia, wewe ndio utaumia.
Okay. Okay.
Actually hautaumia. Kitaumia.
Kiwe ni wewe, ki ni wewe na manzi yako.
Nimekuambia. Narudia kusema mtu kuchukua botiki yangu kuifunga amemess na life yangu, na ukimess na life yangu
Sasa unani atutishia huyu?
sawa sawa.
Sijui.
Guys.
Hata shingo naambia nini watu usikii.
Oi. So, conclusion.
Ni anipe ATM, kwani conclusion ni gani tena ni hiyo?
Hebu nielezee more about hii ATM. Kama na lack kuelewa.
Hii ATM ndo zote ziko kwa hiyo ATM.
ATM imefanya nini? Do zenu. Do zenu zimekuwa kwa
Za business.
Okay. Sikupati.
So do zote, so sasa anataka do zote.
Nikul
Do you sijui kama una feel kitu na feel. Huyu mwanamke ana reason kama mtu yani hakuwahi kanyaga shule. So amefunga boutique. Sasa anataka do zote za ATM. Kuna unaona bro, yani uoni venye mtu ataumia koti.
Unajua nini?
Yani wewe uoni. I pity you guys na wahurumia. So umefunga boutique. Hatukuelewana ufunge. Si kuongea na polisi wasikize both sides.
In fact wewe mwenyewe jana amekuwa akisema pale ita wa polisi.
Alafu inatoka out of nowhere, out of nowhere. Huh? Dogo tu. Out of nowhere. Okay, ufunge boutique. Out of nowhere unataka ATM ati mbona do zetu zote za savings ziko hapo. Who are you? Hauoni bro, naona wewe basi ni wise man venye unajiitanga.
Huwezi tumia hiyo wise kumuonyesha ataumia.
Wewe huoni mtu ni conman huyu anaweza kaa na pesa za business.
Uone ataumia.
Okay guys, mimi sioni conman, mimi sioni mwenye kitu, mimi naona partners hapa wenye mlifungua kazi pamoja, mnaweza solve kila kitu.
Wewe huoni anaweza Huoni aje conman? Stupid partner.
Sawa.
Learn to respect your man.
Acha nikwambie.
Huyu mtu wa kurespect huyu. Hata si my man, usijaribu kumuita my man.
Sikiza, I don't. Sikiza, I'm not his man and I'll never be. Huyu si demu yangu. Kuanzia leo Sandra is my nothing.
Tukane nini basi?
Thank God I'm your man.
Sikiza bro. Hata wewe unisikize uniambie kaa hiyo si ujinga. Ufunge boutique. Umeleta tu polisi from nowhere, umefunga boutique. Uchukue key. Ukuje unataka sasa uchukue ATM. Who are you?
I am who I am.
Okay.
You are who I am. Utajua mwenye alisema hivyo mwisho ni Mungu na hafai kulinganishwa na watu wengine.
Okay, ATM yenyewe.
Utaona moto wewe.
Ha, basi how comes iko na huyu peke yake? Si
Mi si mi hata wewe hata ATM usiniangalie hivyo.
no, si kila kitu mmefungua mko mmeshikania.
Si ndio?
Usikii nilimpata akiwa na business, akashafungua account.
Kila kitu ni joint.
Tukaamua aje, juu ashafungua account, hizo pesa zikae kwa account yake. Na alikuwa already na ATM. Sasa ilikuwa nikitaka do naenda na swipe ama nafanya nini napata do. Una get? Juu obvious mtu mkipendana, si mnakuwa na hiyo trust. Lovers wanaweza kuwa witness.
Na
Kama mnapendana huko nje mnaweza kuwa witness.
siuende uswipe upate hiyo pesa.
Uoni umehepa.
Si ulikuwangu na swipe, si uende uswipe.
Sasa huyu anaongea nini huyu?
Naongea kitu umesema alikuanga na sali, si ulikuwangu na swipe unapata pesa.
Iko wapi hiyo nini?
Go swipe, go swipe, get
Kwani iko wapi?
Ah,
Kwani iko
the money.
cheki.
wapi?
Nini? Si amesema alikuanga na swipe anapata pesa. Nimemkataza, nimemkata vidole za kuswipe. Enda uswipe upate pesa.
Leta hiyo nini kwanza uone kama siendi.
This is bullshit. Nilete nini?
Leta hiyo ATM.
Kwani ATM ndio ulikuwa una swipe na unapata pesa?
Chiki huyu mjinga huyu.
So like amu kufungua bank like ni joint account.
Huyu ni wapi?
Hatukufungua joint account.
Reason na kila kitu
Usikii kwa tumeaminiana usikii.
Heri hivyo tu kufungua joint account.
Mbona mkuaminiana ukamwandikia nini documents majina yake peke yake?
Ask her.
Ah, imagine yake peke yake jina na obvious account ni tu kufungua joint. Documents ndio ziko na jina zetu wote. Account tulikuwa tunaaminia, tulikuwa tunaamini, hatukujua hii think hii shit ita happen.
Na uoni ina sound nini, ina sound tricky hata wewe kunini kuaminia msee kuweka pesa kwa
Kunini?
Nikiambia watu wataumia wanadhani ni mchezo.
account.
Endelea kumuuliza hizo maswali juu sasa naona unakuja part yangu. Continue with the questions bwana director. Doing good job. Just umeanza kugonga.
Sawa. Sawa.
Endelea kumuuliza hivyo, haoni kama ni tricky, haoni.
Sawa.
I'm begging you msiendelee na hii case nini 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 because I know vile ita end. Na mimi najua Sandra ni mtu nimeishi kujua na sitaki nimuumize. That's why at least niko na kale ka upendo kidogo tu. Sitaki nimuumize.
Okay, if I get it.
Continue with the questions.
No, kulingana na vile umeongea Bwana Abdalla, ndo mimi nakwambianga mimi sikwangi saidia mtu yeyote.
Continue with the questions. Ni ukweli nimeanza kuona sasa umeanza kureason ukui side yangu. Endelea kuuliza maswali.
Kitu moja nitakuuliza, acha nikuulize wewe.
Niulize bro.
Umeniita bro sasa.
Sasa juu sasa umeanza uruki tu vitu bro. Wewe umechukua boutique, uko na funguo ya boutique. Sawa? Umechukua documents, uko na documents, sawa? Sasa unataka kuchukua ATM. Watu watashinda kwani Abdalla yeye ni mnyonge aje anafanywa hizo vitu zote? Mbona huyu demu yeye anataka kila kitu? Watu watajiuliza hivyo. Tukienda kwa bank statements.
Basi ni hivi, hiyo account ifriziwe.
Nyamaza niongee, si mtu anapewa time.
Ah, basi kama hataki kunipea ATM, kata kunipea ATM hiyo account basi ifriziwe.
Si mtu anapewa time ya kuongea. Says a woman who was just sitting nikiwako hiyo boutique.
Ati just sitting nini?
This like 2 months imepita, amekuwa wapi?
Just
Hajakuwa kwa boutique. So bro, sikiza. Watu watajiuliza, huyu demu yeye mbona anataka kila kitu?
pesa tulikuwa bado tuna invest before those 2 months before hii case ilikuwa more than 8, around up more than
In this case, no. Okay.
Mwanamke huyu walai.
800K.
Hey, another 100K, 800K tena.
800 pesa zilikuwa kwa account.
Our money, not her money. So I wonder how our money may transition mpaka inakuwa sasa her money.
So mimi kwa all this nini hii fight yote nimepigana na nimepigana, nimekuwa nikipigania boutique mbili zenye mimi najua. So kuna pesa ingine iko kwa account.
Usikii hiyo pesa ya boutique, hiyo pesa ya boutique yenye, hiyo pesa yenye tulikuwa tunapata kwa boutique. Tulikuwa tunaweka, ulikuwa unataka tuweke kwa nyumba pesa. Tulikuwa tunaweka kwa account.
Hey. Na mbona basi kwani hiyo mapenzi gani hiyo ilikuwa inakuwa? Mbona hiyo mapenzi kuonesha basi hizi documents mni nini?
Huyu ni kali niroga usikii.
Uweke jina yake.
Nikaa nilikuroga. Umerogwa na watu wakakufa, wachawi wakakufa. Niko hai sijakuroga, mwenye walikuroga walikufa.
So hii account mkianza busy ilikuwa iko.
Ilikuwa ya hii umbwa.
Siwezi bishana na mtu mwenye niendo umbwa mwenyewe. Umbwa haiwezi ita umbwa ingine umbwa. Unaisikia ikiambia umbwa? No. So bro, if sasa umeanza kuona hivyo, utajua mbona na wabeg. Na sasa nimeacha kuwabeg. It's either tuelewane ama mmoja wetu aumie. Na trust me you, itakuja hii siku utaona nani ataumia.
Unajua nini? Mimi hii boutique ifunguliwi. Na vile tukienda court, hiyo pesa ndio kataa ati kutoa ATM card, hiyo pesa tutagawana katikati.
Okay, let me ask you a question. Huwa mnanunua mzigo after how long?
A month.
After one month. Ndio mnachukua mzigo.
Imagine kutoa kwa
Director J, that was some years back. Huyo hajakuwa kwa busy. Huyo amekuwa kirandaranda. I don't take a stock with a month. I take a stock within a week. So I don't know what she's talking about.
kwani hiyo within a week inaanza kuwa after 2 months after hii story yetu imeanza. Kwani ulianza ulipata customer? Si wewe ndio ulisema hapa business ilikuwa down.
Bro, see you are in that boutique you saw. Mimi sitaki kuongea kitu yote.
Aliona sisi sema business ilikuwa down. Aje in 2 weeks stock.
Bro, I'm a hardworking person. I'm a businessman. I don't just go laying pale alafu nakuja kuambia mtu ati juu tulianzisha business na wewe nataka hiyo pesa yote.
And working person my foot. Cheki, acha story mingi ni ATM. Unajua hata tukienda koti pesa tutagawana katikati, pesa nakataa kutoa ATM.
Aka ni kamwizi aka.
Kata ki kutoa ATM basi to freeze account.
You are a thief. She's a thief. I don't Sikiza.
To freeze account.
Imagine kama kweli ulijua pain ulianzisha nao biz ni gani? Unaweza kuwa ukiongelea ku freeze account. Who am I talking to?
Pesa zenye wewe ndio umebaki nazo.
Who dem? Bongo lala. Yani hauko kabisa. Hapa hauko kabisa.
Ona, hakuna venye utabaki na hiyo ATM kana iko na pesa zote.
Hapa hayuko kabisa. Kweli kabisa umejua ume work hard. Eh? Umeng'ang'ana na biz.
Ndio nakwambia heri tule lose.
Sasa hii unaweza sema pesa kama hiyo freeziwe. Tell me, asema tu kweli director J.
Ndio nakwambia nikwambie utajua chukilose ulifanya bidii.
Who dem huyu? Unaona venye anajifunga hapa? Hivyo ndo koti atajifunga na huyu hata siwezi mtumia lawyer wangu ati lawyer, na mtumia lawyer mwenye kwa attachment akuja deal na yeye because check it, to be honest, this girl is narrow minded.
Chiki vile boy anaongea.
Na si siri.
Tujua nani ndio narrow minded.
This is not acting.
Sasa mimi ndio narrow minded.
This is nini? This is real, real life. She's narrow minded. I'm telling you. Kama kweli uko na akili, business yenye umeishi kung'ang'ana nayo inafriziwa aje?
Unajua nini?
Ati pesa
Okay.
Kama yeye mwenyewe hataki kutoa ATM kadi kwa pesa ya business, huyu jamaa anaweza tumia hata hiyo pesa yote.
ifriziwe. Bro, sahi when
Ni heri freeze hiyo tubaki wote tubaki hivyo wote.
Aya.
Nini ushinde umekwamilia nini?
Aya.
Ni kwa pesa zote.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa. Ni sawa. Mimi kulingana na mdomo wako sasa. The way I knew, nilifikiria, nilijua kuna boutique mbili na it's either muuze hizi boutique ndo mgawane do. Unaona?
Ni kweli eh.
That is what I knew.
Ni hivyo tu.
Ati kuuza boutique.
Okay, hiyo ndo kitu ilikuwa like kama mnagawana. Unaona? So wakati ulikuwa unasema mpatie 200K na hiyo boutique ingine, ulikuwa unapiga hesabu ya hiyo pesa yenye iko kwa account?
Hakuna pigo.
Si nilikuwa napiga pesa 200K, kwani inatoka wapi na boutique? Si boutique iko kivyake, 200K iko kivyake. Eh?
Okay, na bro, nikuulize,
200 kile atabaki na ngapi?
utafeel kwa fair wakati unampatia 200K na boutique yenye ndo ina pick na we umesema
Account kona more than boutique yenye sha pick.
Si unasikia
account iko na 800?
Iko na more than, imagine ni usimemuuliza hapa boutique abaki na
amesema, si unasikia boutique ishapik? Ama hujasikia mwenyewe amesema boutique ishapik.
Ah, sikizeni, wacheni kuniwekea maneno. Kuna boutique hapa imepick. Sawa, kuna boutique imepick na kuna boutique haijapick.
By now ishapik bro. Hiyo boutique sasa ipik.
bado ski.
Boutique inaingisha sahi inaingisha kitu kama 30K.
Okay. Hii inaingiza 30K. Sawa.
Yes.
Haya.
Kai inaingiza katika ingine inaingiza ngapi per day?
Kwani yeye tuseme tu, let's be honest. Udem kwani yeye anataka kila kitu?
Mimi pia sitaki abebe kila kitu.
Hiyo itakuwa fair.
But nataka akitoka hapa abaki poa,
Hiyo itakuwa fair.
Bro, bro, bro.
ubaki poa, ule mwingine.
Fanya aje? You know, kuna kitu sisi Waislamu ama nini, sisi tuko na ile hati ya business, unacheki? Mimi kuanzisha biz si shida. Na kuanzisha kitu kingine si shida. Fanya aje? Wacha tuelewane, tujue huyu dem anataka nini. Bora ikuwe fair, nimpatie because I don't want to see her face.
So nikuulize saizi umesema nyinyi kuanzisha biz si kitu.
Ah, si, kweli si kitu.
So kumaanisha labda ukibaki na hiyo ATM, yeye abaki na hizo shop zote mbili, ako sawa.
Business mbili.
You don't find me, you don't get me.
But you don't find me. You don't find me.
Sorry bro. Sorry.
Ni sawa.
Sorry, sorry, you don't get me.
Okay.
Eh?
Yeah.
Measuring on minor things. So bro, sikiza. Udem anataka Acha
Nimekuuliza swali.
Yeye amesema kuanzisha peace.
Nimekuuliza swali.
sina jibu swali lako, kwani unaona nafanya nini? I'm answering your question.
Okay, hii ni sawa, nakusikiza,
Unaelezea nani voice?
Huh?
nakusikiza. Sawa.
Bro, umeniuliza nikichukua ATM ya baki na boutique mbili ni sawa.
Shops mbili.
Si sawa kwa sababu si mimi tu niko hapa.
Mbona mimi nipewe boutique ndogo?
Niko na Tracy.
Na
Tracy alitoa do ama nitashinda nikiimba kila siku? I can't give.
Unajua Tracy?
Asi amesema kuanzisha business si shida.
Okay, unajua kwa hizi makaratasi mimi nimeziona saa hizi, so far so good. Sijaona Tracy mahali. Unaona? So kadi zako ndo ungecheza mzuri, bro.
Sawa, nakwambia sikiza bro, tukianza kusema Tracy hayuko kwa nani, hayuko kwa zile
Na ndo mimi saa hii nimeanza kuona kwa sababu bado mimi na
Huyu ni kama kuna deal na Tracy
sawa, niko okay, I'm coming to a point. Just listen to me, wacha kuargue na mimi bro.
sijagi.
Sikiza. Ukianza kusema ndio nione, ndio mnionyeshe venye hii part ya Sandra ita lose ni lose kabisa na hatapata kitu yote, hata hiyo key yenye ako nayo, wacha hata boutique, hata hiyo key yenye ako nayo hatapata. Bro, udem hayuko, si Sandra, si Tracy hayuko kwa karatasi. So watu wanasema hafai kupewa.
kupewa.
Kwa akaunti yangu kuna jina ya udem. Kwa akaunti yangu kuna jina ya udem.
Ndo maana nikakuuliza.
Ndio nakwambia kuna jibu swali.
Okay.
Basi sawa.
No, jibu swali.
Okay, mimi nimejua saa hii. So according to what I know, iko.
Umejua sahi, umejua haiko, umejua sahi haiko.
Unajua nini? Huyu anaongea nini huyu?
Sikiza bro.
Si utasema pesa tulikuwa tunapata kwa business kwa account yake.
Sikiza bro. Sikiza bro.
Na bado nitakuwa in favor.
Sawa, in favor. Na that's why in favor si ni kweli? Si kuna do yetu hapo kwa bank na jina yake hayuko. Si ni kweli? Na anasema atakuwa in favor. Mbona Tracy asikuwe in favor juu jina yake iko kwa documents?
Unajua nini?
Are you out of your minds?
Wewe ni kama tu wameweka deal na Tracy.
Why can't you see you are falling? And nakutetea.
Pauline ni wewe.
Hii mbuzi naitetea, haioni.
Ah, acha matusi bwana.
Sasa nitetee aje?
Ai.
Acheni matusi.
Nini?
Na
Yaki nitaumbwa si matusi ama yangu ndo matusi?
okay, saa hii kufika hapo kama utaongea vizuri tafadhali.
Ai, naweza toka niende juu naona mwenye ataanguka.
Aya, enda basi.
Naweza enda. I can go. Shenzi sana.
Cheki ukirudi hapo urudi na ATM.
Na I'm telling you, mtaumia.
Na urudi na ATM.
Lakini nikwambie kitu moja bro.
Naweza ama mlisema niende, naweza enda.
Enda kama ni kwenda.
Good.
Sikubembelezi, lakini kitu nakwambia bro ni moja.
Sawa.
Jua venye unacheza na kadi zako.
Bro, mimi najua kitu nataka uelewe venye nacheza na cards zangu. Venye nacheza na cards zangu ni, hebu angalia bro, tutaenda pale court tuulizwe. Tracy ako kwa hizo documents? Enyewe hayuko. Sawa, Tracy hapati kitu. Tuenda pale kwa bank account, tuulizwe, jina yako iko hapa? Haiko, tulikuwa tunapendana. Nikamtrust. Yeah, utaambiwa shika virago, chomoka. That's how, tulia, that's how I'm playing my cards.
Ujue nikaa fikiri. Kwani pesa ya business ilikuwa inaikuanga wapi? Kwa mfuko.
Kwani ya Tracy alitoa nini? Ya kwenda kupiga usharati? Si alitoa business? Think twice. Think. Na umsichana, you are young.
Unajua nini?
Sikiza ma veterans. I care about her. That's why nakwambia. Si nimekuelezea umeelewa? Tracy hana jina kwa documents. Si ni kweli?
Cheki mimi nataka tu hapa ATM card, mimi sitaki story nyingine.
Si ndio? Sikiza. She's huyu dem ni wale wa anataka tu mtu akuwe successful yeye kuja.
Ati ona huyu
Yani the only thing anataka ni ATM. Hata hataki kusikiza venye tuna hii kitu ine tuna favor, tunakuwa tunajaribu kuwa fairness. Yeye kitu tu hapo hapo, nataka ATM, nataka ATM. She doesn't want anything to do. Kamera zenu zinasumbua.
with you.
Haina noma, ongea, ongea.
Sikiza bro. Sikiza bro. Na nataka watu wasikize hii part sana. Naweza kuwa nimeongea hizo part zote zingine.
Rudi hapa, rudi hapa ongea.
Naweza kuwa nimetoka nimeongea hizo part zingine za ufala. Lakini this is the most essential part. Na nataka nikuambie. Nataka mtu anisikize vizuri. Bro, Tracy hayuko kwa documents, si ndio? Si ndio? Tukifika pale lawyer atauliza Tracy yako kwa documents. Hatujitetea aje, atasemekana hayuko kwa documents, si ndio?
Ayuko.
Atolewa hivyo. Tracy atupanishwe hivyo. Atakuwa amelose ama atakuwa amelose? Atakuwa amelose. Haya, tukuje kwa huyu anataka ATM, aulize kwa hii ATM. Kwa hii ATM kuna jina yako hapa yenye uliunda bank nayo? Hapana. Ati kwa nini? Nilimtrust. Niseme hapana, hakunitrust. This is my money. Where will the evidence come from? Ataumi?
Na ataumia vipi?
Unajua obvious kwa court hizi video zita show up.
Ataumia vipi bro? Remember bro,
Unaona? Si ame accept hapa pesa yenye kwa account ni yetu. Hizi videos hazita show up.
Zitashow.
Then evidence ndio hiyo already.
zita show up. Videos zita show up. Na videos hazita show up kwani ati nimesema Tracy alituma do.
Already ndio hiyo evidence.
You are haya videos zionyeshe nilisema, videos zionyeshe nilisema hii pesa ya bank ni yetu wo.
First time. What?
Hizo videos hazitaonyesha nilisema Tracy alitoa do ya biz.
Ulisema.
Si nilisema, si zitaonyesha.
Ulisema alitoa do, sijakataa.
So what I'm trying to say here, wacha mtu tu asifikirie do. Think about your future. Na nilikwambianga bro, nikikaanga hivi niseme neno, huwa inaenda kwa future. Umeget point yangu?
Lakini bro, acha nikwambie kitu. Acha nikwambie, the way you think you are sharp.
You're not.
Sawa sawa. That is all I wanted. I'm not sharp. Nimejaribu kwani nini ongelesha, mmejifanya wajuaji. Guys, wacha tupatane mbele.
Okay.
Sawa.
Goodbye.
Bye. Lakini urudi na ATM.
Alright. Hey. Hey. Mbona hujaniambia story ya ATM hiyo all along?
Sasa ningeanzaje kuambia tu hivyo naanze tu kuropokwa hivyo. Mimi hata sina shida. Tukienda court hivyo hizi vitu zitagawanyishwa katikati. Evidence ishapatikana hapo, mwenyewe ameaccept pesa ya business ni yetu. Sasa lazima tu, hakuna venye. Lazima.
Nikuulize, are you ready nyinyi wawili, wewe na Abdalla, mgawanyishe katikati, kando na Tracy? Are you ready?
Kando na Tracy ni sawa.
Kwa sawa.
Bora Tracy kwa anasema ukweli. Bora tu ikuwe ni ukweli, Tracy ana handle that.
Kwa sababu kulingana na vile nilienda nikaona ile boutique. Na guys, I'm sorry by the way, I saw the boutique. I took videos of the boutique, but juu ya vile mi release video zangu, I couldn't, but nitai release. Nitai release ya one of the boutiques. Niliona boutique moja, hiyo ingine nagetingi tu kupata ma pictures peke yake. But nilikuwa nataka kuziona zote, ni ndo niachilie zote mbili, zote pamoja, because I like investigating first before I talk about. Madam, hizi boutique mbili plus pesa. So nikipiga hesabu yote hapo haikosi around 3M.
Oh yes.
So that's why nani Abdalla alikuwa na prefer hii boutique ndogo. Ukiangalia hivi inaweza kuwa na kaa pesa ngapi ile stock iko hapo. Alafu pia uliangalia vile ulienda.
Usikie nilienda kuangalia stock nikapata kuna stock zenye ni missing. At least zenye ziko worth 100K. Nimepata hiyo boutique sasa venye niliacha hata hakuna kitu imeincrease kwa boutique. But then nafaa rudi hapa nimuulize.
Anasema you guys manzi, hii kesi yenu imekuwa tricky. But anyway, don't worry, my lawyer is coming, atakuja on Friday. Still, nasikia pia wake amewapangia Friday. So I guess it's good thing wakutane wote hapa.
Ni sawa. Ili tuko na lawyer.
Unaona? And guys, thank you for the way you guys have been calling, the way you've been caring for. Nilikuwa nakuuliza like huoni na sound weird.
Weird aje sasa wewe?
Okay, si kwa ubaya. I hope utanisamea kwa hii, lakini I thought we ni msharp sana, like vile ulikuwa hizo documents zote umeweka majina yako na yake, yako na yake, yako na yake kila mahali.
Documents kuna majina kila mahali.
Okay, ili happen aje ndo kuconvince such that uanze kunini uchukue pesa?
Alisema aje juu kama bado tujaunda joint account. Kama bado tunataka tuunde joint account, wacha tufanye kwanza tukiwa kwa hii account yangu yenye niko nayo. Una get?
Wow.
Ilikuwa tuunde joint account.
That's a lot of money.
Sana.
What about your mom and your people?
Ah, sitaki kuongelea, hebu leave my mom and my people out of this. Wako mad, hawako happy. Hata siongei na mamangu saa hii usikii. Inafaa niende ni convince saa hii. My people wako disappointed in me. So watu out of this saa hii.
Ay. Guys, kama venye nilikuwa nasema, I appreciate a lot Vile mmekuwa true, mmekuwa very true, like mkinipigia simu, like hii story najua imeguza kila mtu, sio mimi peke yangu, and I appreciate for that by the way. You guys mnapiga simu, mnaitisha namba ya Chloe, na I'm sorry kama hujapata kutumia namba ya nani, ndambwa Chloe Sandra, si ndio? Chloe Sandra. Yeah. And kama hujaget kupata namba yake, nilipin namba yake hapo chini na pia channel yake. Mwende pale, muongeleshe, mchukue namba yake. You can also subscribe to her channel na muongee zaidi na yeye tafadhali. And I appreciate vile mmekuwa mkisema I have more than 20 guys from mbalimbali, more than hata si 20, over 100 mna call mkisema mko ready. Guys, even you au ma lawyers, ma everybody mwenye ako hapo nje anafeel hii kesi angeichukua bure. You are welcome by the way. You are welcome to nipigie simu tuongee, tuone venye tunaweza saidia huyu msichana. Kuna lawyer wangu alikuwa aingia Friday mwenye nilimwambia kuhusu kila kitu, akasema atakuja kuniambia budget na nini na kila kitu, but I guess huyu msichana atapata nini, atapata justice. So Sandra, I guess mi kitu naweza kwambia ya mwanzo na ya mwisho, yenyewe ulifanya mistake kulingana na vile huyu kijana anaongea, hata sijamwamini na venye ako na confidence. Ile place unaishi iko na security enough? Eh?
Hapana.
Do you think anaweza kutumia watu, especially the way that girl anaongea?
Do I think kama ni hivyo anaweza?
Kulingana na vile huyo demu amekuja hapa, mimi hata si zile mabare leo nimekula. Okay, we as True K TV tutajaribu juu chini tuone venye tutaweza kusaidia. Sijui venye tutakusaidia, lakini tutajaribu tu. Hata kama huyo rafiki yako ni demu ama ni chali mwenye unaishi naye?
Ndio.
Ni demu. Mnaishi tu mkiwa wawili?
Yeah.
Wow. Itabidi tuende karao, tupate kujua kama tutapata protection na nini na nini, vitu kama hizo. But before then tutaona hata kama tutatafuta one of my guys akuwe akiwachunga. Sawa?
Asante.
Yeah, tafadhali. Yeah, sina mengi ya kuongea zaidi, lakini so ulikuwa unatumia do gani, like kama yeye ndo ako na ATM na
Beshte yangu amekuwa akinisupport. But then namshukuru tu sana. Amestand na mimi this whole time.
Sijakusikia.
Beshte yangu amekuwa akinisupport. Pali yako tu Mungu ambless, namshukuru sana.
Oh, okay. Guys, tumefika kwa kikomo ama tumefika mwisho wa hii kipindi, this interview, and I appreciate you guys for showing love manze. Na appreciate sana sana. So nakosa maneno ya kuongea by the way, I'm lacking words juu you're too young by the way, 19 years, 19 years, kujipata kwa scandals kama hizi ni very tricky. But I'll see what I can do, and I know you have a family here. We're going to support you, okay? We're going to support you. Nimekuwa nikipokea watu wakisema ati wakiniambia niachilie paybill, niachilie paybill, niachilie paybill. Siwezi achilia tu paybill hapa. I'm not here, I'm not after money here. Maybe lawyer mwenyewe akuje aseme anataka hivi na hivi na hivi mbele yenu kila mtu ndo tusikie kama tutamsaidia. Niseme kama True K TV tutatoa kama ni 10,000, mwingine aseme kama anatoa 10,000, 10,000 nini nini, tumjenge kama Yeah, so guys, manze,
And pia kama uko hapo wewe ni lawyer,
sitaongea zaidi manze, najua nimeongea vitu mingi already, lakini nimewambia kama kuna kitu yote itahitajika, I'll tell you guys.
mesha.
Si mimi sitakangi kushtukia tu kitu niende mpaka like nianze kuongea vitu zenye sijui ama vitu zenye sikuwa nimepangia. Napendanga kila kitu iende na mpangilio. Shukran sana for 57 subs. I know by the way mmenimiss kwa streets. I'm coming by the way. Nakuja hapo kuna ubaya. Nitakuja na ubaya manze, nitapiga vitu. Lakini hii kesi ya Kolo na nani nani imenipeleka mbio sana. But I guess vitu zitaenda na mpango. Soon I'm introducing another channel. That itakuwa True K Entertainment. Yeah, to get kuonyesha the truth about nini, the reality about True K. Get kujua sikuangi peke yangu, get kujua my boys manze. Bwana Offset pale Tunchee. Unaonanga pale edited by na Carter 254. Yeah. Na nitapiga intro leo leo tu niwaoneshe venye I met these guys. Najua kwa kazi ndio una meet watu different. So I'm hoping you guys mta like, you'll go there, you'll subscribe, you'll support the team. Najua nyi, najua tuko pamoja, and I promise you guys, those boys are talent. They're gonna make you happy, they're gonna entertain you. Amekuwa akiniambia director, director bwana, tufungulie hii kitu, tufungulie hii kitu. And it's one way of making someone better, someone's life better. So nataka tusaidie nani, Sandra at least apate haki yake tafadhali. Akipata haki yake atatuthank baadaye ama namna gani?
Bana.
Si ndio? Atatuthank baadaye. Naweza appreciate sana. Mahali huko, keep safe. Try your best to do something. If you're a boy there, kama uko unajua umeni DM pale unataka kazi sana, kazi zinakaa. Zikam through tu nitakuwa nawashtua. Msichoke kuniambia ati nataka job, nataka nini. Tuko hapa kusaidiana. Mimi ni kijana, nataka makajana wote hapa nje wapate platform. Like I always say, pole nimenyongwa hapa. One Kenya. One love.
One love.